Karibu Tuzo Online.
Kamili. Naam, sasa ni Simba wakiwa wamewasili, mwalimu Juma Mgunda akiwa anajongea katika meza yetu hapa kuja kuungana nasi. Wao kama Simba wamejiandaje kuelekea mchezo wa kesho? Mwalimu, karibu uweze kuongea na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho ambao utawakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wako wa nyumbani pale Azam Complex. Nyinyi kama Simba mmejiandaje kimbinu kwenda kucheza na timu ambayo iko chini katika msimamo wa ligi kuu? Je, itakuwa ni kama walkover kuchukua alama zote tatu?
Kwanza awali ya yote, salamu alaykum. Kubwa ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Hansameda. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alitujalia hii pumzi ya kuja kuzungumza hapa mpaka mheshimiwa asema nimwangalie yeye. Kwa hiyo pia hiyo ni neema za Mwenyezi Mungu hizi. Lakini kutokana na swali lako ni kweli kwamba hii ni ligi na huwezi kumjaji mtu kutokana na position yake iliyopo. Tunawaheshimu sana Mtibwa, wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Hayo matokeo mengine ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba tunakwenda kucheza na Mtibwa kesho na tahadhari zote, kwa kuwa tunacheza na timu ambayo ni nzuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Kweli asante kwa swali lako zuri, lakini unajua mchezo wa mpira kama mchezo wa ngumi, ukijua kupiga unajua na kukinga. Kwa hiyo kwa swali lako nalijua hilo, nalifahamu hilo, nalifanyia kazi na naamini kabisa katika mchezo wa mpira kuna kufanya vizuri na kufanya makosa. Sehemu ya mapungufu lazima unapomaliza kucheza mechi, yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hilo ulilolisema pia ndio kulifanyia kazi. Kama si kuliondoa kwa asilimia kubwa, basi kuliondoa kabisa. Lakini yote kwa yote niseme tu kwa kauli ambayo ni rahisi, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri kama Mtibwa yako vizuri. Asante. Kwanza ni kweli nitamkosa Chama katika mchezo wa kesho kutokana na adhabu aliyopata, lakini Simba imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo nao pia nimekuwa nafasi ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna tatizo.
Swali kwa mwalimu.
Kwanza kubwa ni kwamba kama unaona sasa hivi nimetoka mazoezini, ndio tumetoka Ruangwa na ratiba yetu tunaiona, kila baada ya siku mbili tunacheza, kila baada ya siku mbili tatu tunacheza. Kwa hiyo nimekuja hivi kutokea mazoezini. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba vijana wako vizuri, wako tayari, wanajua uzito wa mechi yenyewe iliyoko mbele yetu, uzito wa majukumu tuliyokuwa nayo na kile ambacho tunachokihitaji katika mechi ambazo ziko mikononi mwetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri kuitetea Simba katika mchezo wa kesho.
Nashukuru sana mwalimu.
Asante sana na barikiwe sana.
Shukrani sana.
Salamu alaykum.
Salaam. Naam, kwenye mkutano huu na wanahabari kuelekea mchezo wa nambari 125 wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba Sports Club watakaribisha Mtibwa Sugar hapo kesho katika uwanja wa Azam Complex. Mbele yangu ninaye mwalimu wa Mtibwa Zuberi Katwila atakwenda kuzungumza nanyi wao kama Mtibwa wamejiandaje kuelekea mchezo. Mwalimu, karibu uweze kuelezea kimbinu mmejiandaje kwa kabili Simba licha kutopata matokeo katika mchezo uliopita mkiwa away, na huu ni mchezo tena away. Mmejiandaje saikolojia yenu na mbinu zenu kwenda kucheza na wakubwa hawa?
Sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tulikuwa na michezo miwili mfululizo hapa Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza tukapoteza na unaofuatia tunajua tunacheza na Simba katika mfululizo huu wa ligi kwenda ukingoni, na kikubwa tumejiandaa kucheza mechi zote mbili toka nyumbani, huku tunakuja tu ku apply kile ambacho kwa tumejiandaa katika hizo mechi zote mbili.
Mwalimu, tumeona mchezo uliopita mmekuwa mkiwa vizuri zaidi mkiwa na mpira, na pale mnapokuwa na mpira mnakuwa mnafanya vizuri na timu zenu licha ya makosa madogo ya wachezaji binafsi. Kuelekea mchezo dhidi ya Simba, mmejiandaje kuwakabili wachezaji hawa ambao wanajua kutumia nafasi pale mnapofanya makosa?
Kadri mechi inavyokwisha ni tunapata somo la kucheza mechi inayokuja. Kwa hiyo yale makosa yote ambayo kwa yanatokea basi inakuwa somo na funzo na kwenda kuyapunguza katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa makini katika kupunguza yale makosa ambayo kwa yametokea katika mchezo uliopita mpaka kupelekea kupoteza mchezo
Swali kwa mwalimu.
Na kocha, tukiangalia mmebakiwa na
katika ligi. Na kikubwa katika hizo mechi saba zote, kila mechi ukishinda unapata alama tatu. Kwa hiyo unazipigia hesabu hizo alama tatu katika kila mechi. Kama utazikosa basi unapiga hesabu nyingine, lakini kikubwa katika kila mechi zilizobakia tunatafuta alama tatu ili tuweze kupata zile point ambazo kwa zitakizi kubakia daraja.
Swali kwa mwalimu.
Wanawakosa wachezaji, hata sisi kuna wachezaji tunawakosa. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kucheza na timu ambayo kuwa imejiandaa vile mchezo utakavyokuwa, na sisi tumejiandaa vile vile kutafuta alama tatu. Hamna mchezo ambao kuwa hauna pressure. Mechi zote zina pressure kutokana na asili ya mchezo ni competition, na maana ushindani. Kwa hiyo hamna mechi ambayo kuwa inakuwa haina pressure. Kwa hiyo pressure ni kutafuta matokeo. Timu zote zinatafuta matokeo. Kwa hiyo sisi tumejipanga na hiyo pressure kutafuta matokeo kutokana na aina ya timu tunaenda kucheza nayo. Na mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu uko hivyo. Kile ambacho kwa utakikosea mwenzako akiweza kukitumia basi ndio kinakuwa matokeo mazuri kwake. Kwa hiyo makosa madogo madogo, individual errors, inabidi yapungue ili kuweza wewe kuwa makini kutofanya makosa ambayo kwa atakufanya wewe upoteze mchezo. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda tunajitahidi kupunguza hiyo individual errors ambazo kwa zinatugharimu mpaka kupoteza mchezo. Kwa hiyo na wao kama watakuwa nazo basi inaweza zikawagharimu. Inabidi na sisi tuzitumie kuzigeuza kuwa nafasi.
Naam, labda mwalimu, neno kwa mashabiki na uongozi wa Mtibwa Sugar kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Tuko nao pamoja na tunajua tuko nao pamoja hata kama hawajasafiri, najua wanatuombea dua tupate kile ambacho kuwa wao wanahitaji. Timu ikishinda wao wanafurahi zaidi. Mshabiki yeye anapenda kufurahi muda wote. Kwa hiyo ukikosa matokeo anakuwa na roho ambayo kuwa ni ndogo zaidi na anaweza kukatisha tamaa, lakini sisi tunajitahidi ili tuweze kuwafurahisha, sababu ni deni kwetu sisi. Wao wanachohitaji ni furaha tu timu ikishinda.
Sio mechi ya kesho tu, mara nyingi huwa tunaongea katika mechi zote, kwa sababu kwa hali ambayo tupo nayo, kila mchezo huwa unakuwa ni muhimu kwetu na unakuwa unahitaji alama tatu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tumezungumza, tumekusahau yale ambayo yamepita, japokuwa hayakuwa yametupendeza. Kwa hiyo tumejaribu kupata kile ambacho kilikuwa na faida kilichopita, tukiendeleze kwa ajili ya kupata matokeo kesho, na kile ambacho kimekuwa na kinatugharimu tukipunguza au tukiondoka zaidi ili tuweze kupata faida katika mchezo wa kesho. Hilo ni jambo la mwalimu zaidi, kwa sababu yeye ndo anajua akikosekana nani nini kifanyike. Kwa hiyo sisi tutamsikiliza mwalimu atakachokihitaji kesho, ndicho tutakachokwenda kufanya zaidi. Kubwa neno kwa mashabiki wetu, wasikate tamaa na wazidi kutuombea, kwa sababu lengo letu na lao ni moja. Kubwa sisi tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha tunawapa kile ambacho wanakihitaji. Kwa dua zao na kuwa pamoja na sisi ndio jambo muhimu sana kwa kipindi hiki.
Naam, shukrani sana bwana Kasim Haruna.
Shukrani wazee.
Naam, alikuwa Kasim Haruna akiwa anaomba mashabiki wa Mtibwa waendelee kuwasapoti na kuja katika mechi zao. Na sasa nipende ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji, mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club licha ya kutopata matokeo katika mchezo uliopita ikiwa mmepoteza mkiwa nje ya uwanja wenu wa nyumbani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama asilimia kubwa ya wachezaji. Na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Tunatambua ugumu wa mchezo wa kesho, ila walimu wamejaribu kuzungumza na sisi na wamejaribu kutupa kile ambacho kinaweza kutupa faida katika mchezo wa kesho.
Na swali kwa mchezaji.